Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni. Ni moja kati ya update ambazo ni naweza kusema kwamba ni exclusive kwa sababu ni moja kati ya update ambazo ziko kiundani zaidi kuhusiana na management ya Konde Gang ambayo inahusiana ni management ambayo ni ya msanii ambaye anakwenda kwa jina la Konde Boy au Harmonize. Sasa bwana, Konde Gang pale bwana, kama unakumbuka vizuri kipindi Harmonize anaanza kujitoa katika lebo ile ya WCB ambayo ndio lebo ambayo ilikuwa ina manage yeye tokea atambulishwe kwa mara ya kwanza kabisa katika game ya Bongo Flava hapa Tanzania. Ni kwamba Harmonize kipindi anajitoa bwana alikuwa kwa sababu ule ndo ulikuwa wakati mgumu sana kwake, kwa sababu kulikuwa kuna ile issue ya kwamba wakati yuko pale WCB kuna maproducer kibao ambao wanafahamiana au kuna maproducer pale pale WCB akiwemo Lizer, lakini pia vile vile ni kwamba kuna maproducer wengine ambao wana ushirikiano mzuri sana na Harmonize. Sasa Harmonize kwa hiyo kujitoa pale lazima alikuwa aangalie kwanza mtiririko unakuwaje, lazima pia acheki kwamba atafanya kazi na nani, hususan kwamba kujitoa tu katika ile lebo tayari alikuwa ameshajitengenezea uadui kwa namna moja au nyingine. Yani kulikuwa kuna beef ambayo inaenda low key kati yake yeye na watu wa WCB, yani WCB na watu wao. So alivyojitoa Harmonize bwana, alikuwa na producer wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Bonga. Bonga ndiye producer ambaye amefanya kazi za mwanzoni kabisa za Harmonize, yani ndo aliyeproduce kazi za mwanzoni sana zile za Harmonize baada tu ya kujitoa katika lebo ile ya WCB. Moja kati ya kazi hizo bwana ni wimbo ambao ulimtambulisha Harmonize kama independent artist akiwa hayuko chini ya lebo ya WCB tena. Yani kipindi alivyojitoa tu bwana Harmonize alitoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Uno, na ngoma hiyo ya Uno bwana production ilifanyika na producer huyu ambaye anafahamika kwa jina la Bonga. So Bonga bwana ana mchango mkubwa sana katika kusimamisha career ya Harmonize akiwa kama independent artist kutoka katika lebo ya WCB. Baada tu ya kujitoa, Bonga ana mchango mkubwa sana kwa Harmonize katika suala zima la kufanya kazi yeye mwenyewe. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Bonga amefunguka, maana alitoa nafasi kwa mashabiki zake kuzungumza au kumuuliza maswali kuhusiana na career yake ya production ya mziki kwa ujumla, ambapo swali mojawapo aliulizwa kuhusiana na issue ya kwamba imekuwaje ameacha kufanya kazi na Harmonize au nini kinaendelea kati yake yeye na Harmonize, kwa sababu ukizingatia ni kwamba tulikuwa tunamuona Bonga akiwa ni moja kati ya crew ya Harmonize Konde Boy mara tu baada ya kujitoa pale WCB. So Bonga aliulizwa swali, kuna mtu hapa alisema kwamba bwana mimi huwa najibu vipi? Kuna mimi huwa unijibu. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo kwamba mimi huwa unijibu vipi, kuna kazi mpya utafanya na Konde Gang mwaka huu? Ameulizwa hivyo. Bonga akajibu kwamba ya zipo nyingi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba Bonga bwana tutaanza kusikia tena zile touch za Bonga katika nyimbo za Harmonize hivi karibuni, kwa sababu tunafahamu kama unavyofahamu bwana Harmonize bwana ana magoma kibao kama vile Uno na manyimbo mengine kibao ambayo alitoka baada ya hapo, ambao zote hizo ni zilitengenezwa na Bonga, zile nyimbo za mwanzoni hit song zote zilitengenezwa na Bonga. So this time around kuna muda hapa kati Bonga aliacha kufanya kazi na Harmonize. Sasa hivi karibuni bwana Bonga ameahidi kwamba kuna kazi kibao zinakuja ambazo amefanya na Harmonize kwa mwaka huu wa 2022. Lakini pia vile vile kuna mtu tena akaja akamuuliza swali lingine akasema kwamba bwana, utafanya kazi na Harmonize kwa mkataba au kawaida tu? Akasema kwamba bwana atafanya naye kazi kwa mkataba. Kwa hiyo ni kwamba Bonga bwana anaingia tena kwenye mkataba kwa mara nyingine na Harmonize Konde Boy kwa ajili ya kuendelea kuproduce hit song kibao kama zile zilizokuwa zinatolewa kule awali mara tu baada ya Harmonize kujitoa WCB. So Bonga bwana ni kwamba ameamua, ametangaza hivyo kwamba ataanza tena kufanya kazi na Konde Gang kama ilivyokuwepo hapo zamani, na media kibao zimezungumzia hii situation, ambapo kuna page hapa imeandika kwamba bwana mtayarishaji wa mziki Wa mziki anafahamika kwa jina la Bonga the Alpha. Ni kwamba ameweka wazi kuwa mwaka huu hapa 2022 ataanza kufanya kazi tena na lebo ya Konde Music Worldwide inayomilikiwa na Harmonize. Bonga ameweka wazi hilo wakati akijibu maswali ambayo aliwapa nafasi kwa mwaka huu hapa 2022, aliwapa nafasi mashabiki zake wamuulize maswali kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo shabiki yake mmojawapo mashabiki waliuliza maswali kuhusiana na mategemeo ya yeye kufanya kazi tena na wasanii wa Konde Gang. Bonga alimjibu shabiki huyo kwa kuandika kuwa kuna kazi nyingi sana na pia vile vile Bonga hakuishia hapo, akaongezea kuwa kwa sasa hivi atafanya kazi na Harmonize na makubaliano ya kimaandishi, yani wataingia mkataba. Hapo awali Bonga alikuwa anafanya kazi na Harmonize kama mtayarishaji wa mziki kwenye studio ya Better Sound iliyokuwa ya Harmonize. Lakini baadaye aliachana na Harmonize kutokana na kushindwana kimaslahi. So hicho ndio kitu ambacho Bonga alifunguka kwamba kuna issue zilitokea kati yake na Harmonize kimaslahi, hivyo basi moja kwa moja ikabidi Bonga bwana ajitoe pale katika producer ya Better Sound ambayo ni ilibidi kutokana na kushindwana kimaslahi ilibidi Bonga ajitoe katika production au katika ile studio ya Better Sound ambayo ni studio ambayo inamilikiwa na Harmonize Konde Boy. So this time around bwana anarudi kufanya kazi tena na Harmonize. Kwa hiyo zile hit song au zile touches za Bonga zitasikika tena kwa mara nyingine kutoka kwake Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa anafanyiwa production chini ya Bonga akiwa kama producer. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Big Deo amesema kwamba bwana nimemiss sana midundo ya Bonga. Bwana kuna jamaa mwingine hapa anasema kwamba bwana anampatiaga sana Harmonize huyu jamaa. Ya of course watu ambao wanamfahamu Bonga basi wanajua uwezo wa Bonga katika ngoma za Harmonize unakuwa vipi. Kwa hiyo watu wengi sana wanasema kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba amemiss sana mchizi, na pia vile vile kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana huyu Bonga huaga anampatia sana Harmonize katika swala zima la production. Production wise. Kuna jamaa hapa anaitwa Dully Brown 14_ anasema bwana huyu jamaa anamjuliaga sana Harmonize kiukweli. Kuna mtu hapa anaitwa Adam Cosmos _TZ amesema bwana atarudi tu, si ameshapotea. Kuna mtu hapa anaitwa Kabweli amesema bwana hamna kitu bwana, kila siku ni kuhusiana na producer huyo huyo. Kuna mtu hapa anaitwa Felix Nduto anasema producer Bonga yuko vizuri sana. Huyu nadhani anafahamu Bonga vizuri, kwa anasema kwamba producer Bonga yuko vizuri sana. Bwana kuna mtu hapa anaitwa Big Boy Beats. Kuna jamaa mwingine anaitwa Liba Kiba amesema bwana lakini anamjua Big Boy Beats, anamjua vizuri au anakuja tu? Bwana kama ulikuwa hujui ni kwamba hapo bwana sasa ndipo tunapoona kwamba kuna vitu vimekuwa mixed, kwa sababu pale sasa hivi pale katika production ya audio za Harmonize pale Konde Gang kuna mtu anaitwa B-Boy Beats bwana naye pia anafanya kazi hiyo hiyo ya production baada ya Bonga kujitoa. Sasa kama Bonga akirudi tutasikilizia nini kitaendelea, tutakuletea update zaidi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.